Mwanamke mwenye umri wa miaka 49, mkazi wa kijiji cha Mandi, kata ya Dabil, wilaya Babati vijijini, mkoani Manyara, ambaye ana miezi 3 baada ya kujifungua mtoto kabla ya siku zake hazijatimia, njiti, anadaiwa kubakwa na mtu aliyejulikana kwa jina la Bernardo Awe, mkazi wa Mandi mkoani humo. Akisimulia tukio hili, mama huyo amesema kuwa mtuhumiwa huyo alikuja nyumbani kwake majira ya saa 6 usiku Machi 2, 2024, kisha kuvunja mlango na kumkuta ndani akiwa na kichanga chake cha miezi 3, na ndipo akamfanyia kitendo hicho cha ukatili. Amesema kuwa alijitahidi kupambana na mtuhumiwa huyo bila mafanikio, huku akipiga yowe kuomba msaada, na ndipo watu walifika eneo la tukio, ila walishindwa kumsaidia kwa kuwa mtuhumiwa huyo ni mtu anayeogopeka kijijini hapo kwa matukio yake kwa wanakijiji hao. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa huyo ni kawaida yake kutenda matukio mbalimbali katika kijiji hicho, na kwamba amewahi kukamatwa na kufungwa zaidi ya mara 3 kwa matukio tofauti tofauti. Mama yake mzazi aliyejitambulisha kwa jina la Maria Dahat amesema kuwa binti yake aliletwa nyumbani kwao na mtendaji wa kijiji hicho, ambapo mpaka sasa hivi yupo nyumbani kwa mama yake akiendelea na matibabu baada ya kuumizwa sehemu za kifuani, huku akieleza kuwa tayari wanayo RB namba lakini bado mtuhumiwa hajakamatwa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mandi Pascali John Bey amesema kuwa hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa na askari mgambo wamekwisha kukabidhiwa RB namba ili kumkamata kwa kuwa mtuhumiwa anajulikana na amejificha kusikojulikana. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi juu ya tuhuma hizi, ambapo ameahidi kuwa jeshi la polisi linafuatilia na watatolea ripoti kamili. Aidha, taasisi isiyo ya kiserikali ya Bambago Foundation imefika nyumbani kwa mama huyo aliyetendewa ukatili huo na kumpa mkono wa pole, huku wakiomba watu wengine wenye uwezo kumsaidia mama huyo kutokana na mazingira magumu anayoishi.
Kilitokea kuna jamaa alifika nyumbani kwangu akavunja nyumba. Baada ya kuvunja mlango tukawa tuligombana. Baadaye akanifanyia ile kitendo kibaya. Baadaye akakimbia nilivyoanza kupiga yowe. Saa 6
Mchana usiku?
Usiku.
Saa 6 usiku. Na nyumbani ulikuwa na nani?
Niko mwenyewe na mtoto.
Mtoto. Mtoto ana umri gani?
Sasa hivi ana miezi 3.
Na mtu mhusika ulimjua?
Namjua, anaitwa Bernardo.
Na baada sasa ya kupiga yeye akakimbia.
Akakimbia. Alivyokimbia baadaye akawa kuna siku akarudi tena akawa ananitishia tena, ananiambia wewe hutaniweza. Ndipo nikashindwa sasa, nikasema hela sina, nitafanyaje, bora tu ninyamaze. Mpaka leo ndo nikanyamaza.
Na hukutoa taarifa popote?
Taarifa tulishatoa polisini na arabi tunazo. Arabi sasa hivi iko kwa mtendaji.
Mpaka sasa hivi mhusika hajashikwa?
Hajashikwa mpaka sasa hivi, lakini yupo.
Na nini ambacho kimezuia mpaka asishikwe mpaka sasa hivi?
Yeye si jambazi sasa, anashindwa na kila mtu. Kila mtu ukimwambia mkamate, kila mtu anaogopa.
Na ni kitendo chake cha mara ya kwanza ama ni tabia yake?
Maana yake yeye tabia yake ndio hivyo, kuvunja manyumba za watu hapa Mandi. Na mimi bado sasa hivi ni mzazi. Naomba msaada kwenu.
Labda ni msaada gani unahitaji kwa jamii?
Nahitaji msaada, mnisaidie yule jamaa kama
akamatwe. Pole.
Tukra mukigera. Desiri kwa mok king na didoni hu anana rwate metitani na disi au afiso tana or wate kadido adil kesir singin fak miatit miahi mitleme bartakas garkana hadat ta'u debilahi norer ta'u ka ta'atat.
Bibi anasema huyu binti aliletwa na mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji.
Kwa hiyo alivyoletwa nyumbani wakasema huyu binti akae naye hapa nyumbani kwa sababu kule alikofanyiwa ubakaji inaweza akarudi tena, lakini pia binti aliletwa akiwa na hali mbaya, hajiwezi. Kwa hiyo walichokifanya walimshauri binti akae naye hapa nyumbani asitoke nyumbani. Lakini mpaka sasa hivi yuko nyumbani.
Tamami diri diri aqoondiya tunsim timiti dawda'ak hala qombaya hailali.
Bibi anasema binti yake bado hali sio nzuri, anatumia madawa, bado anaumwa kwa sababu siku ile aliumizwa pia, ameumizwa vibaya, akaumizwa pia kifua.
Amdaka hatele agada lelhi hela lelhi arkul ohi. Arkul ohi hela amagatawi amal ba shughul hela isi qoyam ka himi umaga'awan heku o ku qilika muheo ikai an hedu qilaka barata tsar tsini tsini barta kasuba ate polisi kate.
Mtangazaji, bibi anasema huyu wa kukamatwa ni vigumu, mpaka saa hizi hajakamatwa, lakini walishakuwa na arabi tayari, isipokuwa sasa anasema mgambo mmoja hawezi kumkamata. Wale mgambo wa pili kapatikana, lakini pia kumkamata ni vigumu. Wamesema mpaka msaada wa polisi, vinginevyo hawezi kukamatwa kwa sababu kila mtu anamwogopa huku kijijini kutokana na matukio yake. Na anasema hata pia hapa nyumbani wanapoishi wanaishi kwa hofu.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mandi. Kuhusiana na tukio hilo, hatua za kisheria imeshaanza kuchukuliwa. RB tumeshawapa askari wanamfuatilia aliyefanya tuhuma hiyo.
Na vipi, tunaambiwa kwamba mtuhumiwa aliyefanya tukio hilo yupo na anajulikana.
Anajulikana, isipokuwa anajificha kwa sasa, anajificha, anafuatiliwa.
Na vipi kuhusiana na matukio ambayo amekwisha kuwahi kuyafanya? Tunaambiwa kwamba hili sio tukio la kwanza, alikwisha kuwahi kufanya matukio na kufungwa.
Matukio mengine sio ya ubakaji, ni matukio ya muda mrefu ambaye amefanya akafungwa, lakini hii ni tukio ambalo tunaambiwa ni ya ubakaji, lakini bado hatujajua kama ina ukweli, ila nilichokuwa nafahamu kwamba amevunja mlango, inavyosemekana amevunja mlango, na baadaye anasema mlalamikaji anasema amebakwa, lakini baadaye tukapokea na RB tukawapa askari wanafuatilia, ila kwa sasa mtuhumiwa anajificha, kwa hiyo anaendelea kufuatiliwa. Inawezekana akapatikana ndani ya muda mfupi au siku chache zijazo. Sina hakika kwamba mtuhumiwa wakati anabomoa mlalamikaji alipiga yowe na wananchi walifika pale. Mimi sikupata taarifa hiyo, na siku ya kwanza nimefika kwa mlalamikaji nilimuuliza habari ya kwamba kulikuwepo na nini wakati unasema nyumba mlango unavunjwa. Akasema alipambana na mtuhumiwa, lakini hakueleza masuala ya kupiga yowe.
Niambie Rema.
Kamanda, kuna tukio ambalo limetokea kule kwenye kijiji cha Mandi. Sasa nikataka kujua kama hii taarifa zimefika mezani kwako.
Hizi taarifa mimi sijazipata, labda niombe tu Jumatatu asubuhi nije ni peruzi au kesho nije ni peruzi.
Ndio.
Nije nikupe jibu kamili, na kama RB ipo basi ndio uzuri wa vyombo vya habari kupa taarifa ili sisi tuweze kuifanyia kazi.
Sawa.
Inawezekana kweli yupo, watu wanamwachia wamkamate, mkawa mnatusaidia nyinyi katika kufikisha taarifa na tumkamate.